Ay, unyama ni mwingi baba. Magari ya kishua mengi. Niko hapo. Haya. Ah, nakuona, nakuona. Nakuona. Kicheko.
Oya master, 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 master.
Ah, sasa wako Kicheko, ngoja ngoja. Kicheko ngoja kwanza. Ngoja kwanza, hebu relax kwanza. Wako wengi unajua.
Wewe, Abdalla, hebu rudi hapa.
No, no.
Na hawana noma hawa.
Una uhakika?
Kinyamwezi hawana noma.
Ah, inakuwaje mzee mwenzangu?
Safi, niambie mwana.
Unyama?
Karibu.
Fana.
Harakati vipi lakini?
Mna na kwako.
Heri ya mwaka mpya. Wewe Omari tulia.
Au wewe Omari?
Huyo Omari aka Abdalla tunamuita.
Hivi umeoa pia Kicheko?
Yeah, naishi na mtu na mke.
Mke kabisa.
Yes.
Ah, mwaka wangapi?
Huu wa saba huu.
No, umejitahidi.
Watoto wako watano.
Eh?
Yeah.
Kila mwaka ulikuwa unapiga nani miaka ngapi uzazi wa mpango hujapita kwako wewe.
Hamna life mzee.
Ah. Au ndio stress unamalizia.
Yeah, tunapambana.
Kwa una watoto watano ndani ya miaka 7.
Au kitambo wakati kwenye mishemisho unajua ule ukuaji.
Ah, okay. Ah, yeah.
Yes. My brother.
Hivi hili jina Kicheko lilikujaje? Yaani ilikuwa vipi watu wakasema wewe uitwe Kicheko, au ilikuwa vipi ukasema uitwe Kicheko?
Kicheko, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo na amlaze mahali pema peponi. Ili jina alinipa Mohamed Funga Funga. Unamjua nani? Ameshafariki, anaitwa Jengua.
Ah, mzee Jengua. Mimi nimeanza kujua ujue kwenye vichekesho.
Hapo baada ya hii comedy hiyo, baada ya tamthilia hizi za kwenye maigizo za ITV, yeah, ndio kipindi hiko kidedea sasa.
So okay, before, so ulianza kwenye tamthilia nini? Okay. Eh.
So tulivyo toka ndio nili acha hivyo vitu.
Baada ya kutemana na hizo biashara nini, ukaja kujipata kwenye comedy sasa hapo. Au ili
Kabla ya hapo, before, kabla ya kuingia humo, nilikuwa nipo kampuni moja, nilikuwa nacheza show.
okay, dancer.
Yeah, kabla sijawa presenter.
Ah bwana. Staki bwana.
Nakwambia nilikuwa dancer.
Ulikuwa dancer.
Yaani babu niliua, na huko ndo nilipoanzia, kwa sababu baada ya kutoka hapo nilifanya kazi kama tatu, nikawa mtangazaji.
Dancer una dance kama Chino.
Yaani presenter wa kwenye zile bar promotion ambao nahisi mpaka leo ndo tumetoboa
Na kwenye kundi ambao mlikuwepo.
hilo kundi. Alikuwa Dula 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 Planet.
Dula Planet Bongo. Naye alikuwa na MC.
Yeye alikuwa ni MC mtangazaji na Alani Waskonga.
Okay. Shamjua.
Yeah, wale walikuwa watu wanapewa yale makazi ya Vingereza vingi mijini, umeelewa?
Alalaki ile. Nakuelewa.
Jamaa yangu sana, sijui yuko wapi.
So nani alikuleta, nani alikwambia kwamba unaweza kuwa comedian?
Yaani hakuna aliyeniambia, ila nilikutana na Zari tu siku moja. Niko maskani nauza viatu. Mimi nilikuwa nauza nguo hapo Kinondoni studio. Wanaojua wanafahamu. Kwa wakati nauza nguo kuna maskani moja hivi nakaaga hapo hapo. Kuna kama kiji grocery hivi, umeelewa?
Yeah.
Ndio nikaona tangazo wanatafuta wachekeshaji.
Okay, wa wapi hao?
Hapo nishapotea Kicheko tena, mambo ya kuigiza igiza yale hakuna.
Hamna. Hapo hao wanatafuta waigizaji wa comedy East Africa hiyo.
Wanatafuta waigizaji wa comedy East Africa.
Nakuelewa.
Wakati huo mimi ndo nimepewa kibanda, kuna kibanda kimoja pale studio kwa marehemu baba yake Zamaradi na mama yake pale studio ni kwao pale.
Kino hiyo.
Kwa kuna kama kichochoro, mimi ndo nilikuwa na buzi buzi pale, walinipa chemche ya kukojolea na uza uza nguo.
Unauza uza nguo.
Kwa hiyo hao ni moja kati ya anayatazama Zamaradi anaelewa, dadangu. Ndo washikaji, wewe mbona si unajua kuchekesha wewe? Mbona unakaaga maskani hapo unatuchekesha chekesha? Try. Hebu nenda kajaribu. Mimi ndo nakwenda kujaribu Zari. Kwenda pale ilikuwa saa 12:30.
Yeah.
Kabisa kabla hata nani bado iki kijua kijachomoza. Mimi nilikuwa mtu wa 27.
Kwenye hilo group.
Saa 12 hiyo ina maana namba moja amekuja saa ngapi?
Hiyo saa 12 asubuhi umeenda kwenye audition
12 asubuhi. So audition kwenda kuandikisha majina.
kwamba upewe form nini na namba nini, utakuwa kwenye list gani?
Kwa sababu si wanabidi saa 12 mimi nilikuwa mtu wa 127, ila wa 126 alikuwa Kingwendu.
Saa 12 asubuhi. Ah?
Mara hapo tuliaso kwenye ule mchakato. Nakumbuka sijui Bambo alikuwa namba ngapi, kwa tulipatikana watu karibia 800 na kitu. Sasa ndo tukakutana kwenye audition watu 880 na kitu nakumbuka. Karibia 600 800 na
Na hapo tunatafuta watu watano tu.
walikuwa wanatafuta sita lakini hatujaambiwa. Kwa nikaanza kupiga staili ya kicheko ya kawaida. Nilivyoona mchakato unakuwa mgumu ndio nikachange.
Kaja huyu kujipata ile kwenye ewa.
Masawe Mtata akajaa.
Hebu nichapie hiyo kidogo, nichapie hiyo moja.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kudade kiadai. Vita ilianzia hapo.
Si ndio?
Babake na babako ni babu yako, sisahau hilo.
Na nikumbuka.
Na kwesade hii nini?
Hiyo ni simu, ni leseni.
Leseni.
Na hii ni nini?
Tulia mdogo wangu, tuendelee.
Nini biashara?
Tuendelee. Kwa hiyo shughuli ikaanzia hapo.
Yeah.
Nikachange motion gear 1. Nikaibutua.
Yeah.
Kuibutua tukaja mpaka 30. Kwenye mia ngapi huko na kitu.
Kwenye huko 200 na ujinga huko.
Sasa siku nimechoka, nimetulia, simu inaingia. Nikajua labda tumeshashinda na ambao wamebaki 20.
Na wewe umo.
Kwenye 20 na mimi nimo.
Bana.
Kasema Mungu inakuaje hii? Na maana ndo naenda. Fika muda wa kufanya, mimi naenda zangu chooni na sali.
Toilet.
Komba kabisa vile vyo kama vinaongea. Vinaongea.
Ya East Africa bana.
Yes. Nikawa naingia na komana kwenye kujiandikisha kule niliandikaga kwamba mimi ni mtangazaji na comedian.
Na ulijipa shavu lingine wa machizi hawajajua.
Umeelewa? Nilijipa shavu lingine, waliuliza kwenye fomu kitu gani kingine.
Unaweza fanya kitu kingine.
Kweli ikafika watu 10 10 finali. Siku ambayo nashinda na kwenda kupokea simu, yani ndo nimeshatangazwa mshindi, na kwenda kukuta simu, ndio siku ambayo napata mtoto wa kwanza. Yani siku hiyo nashinda, napewa kibunda cha milioni 3, sijaga ishika hiyo hela.
Eh?
Kipindi kile ndio Blackberry, vile vidude unabonyeza katikati vigoroli, ile. Wadhamini walikuwa kampuni moja hivi ya mawasiliano ya hapa Msasani, hapa kushoto.
Ndio.
Mwamvuli nini, napokea mtoto. Pale pale nikatoka kabla bado kamera hawajazima, nikarudi huku nikaambia jamani, mimi nimepata mtoto.
Kwa hiyo unatoka kwenye mapeni watu wewe shangwe mara mbili.
Watu zile shangu nikampa jina la Lydia. Kwa sababu kipindi kile program manager alikuwa anaitwa Lydia Garabuza. Dada sijui dada mmoja na macho ana dread hivi.
Okay.
Akasema asante. Nikamwambia mtoto wangu namuita kwa sababu ule mchakato ulikuwa ni mkubwa, ndo namuona alikuwa dada yetu close.
Yeah. Yupo na nyinyi muda wote nini?
Nikamwambia kwa hili shavu mimi mtoto wangu namuita, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Lydia.
Lydia.
So program ilivyokuwepo ikawa ndio hivyo, nikashinda nikaingia zako. Na ndio ikawa mtu wa kwanza kumiliki gari kwenye lile kundi.
Wewe ulikuwa mtu wa kwanza kumiliki gari.
Yeah. Wao wanakuwa wapo kwenye ile noa ya production, mimi nakuja nyuma na pila.
Ya kundi nini ya.
Kwa sababu mimi ni mwandishi. Tulivyopata nafasi ya kwenda kusoma Bagamoyo,
Hapo ndinga gari unamiliki?
kipindi hiyo nakumbuka nilikuwa na raumu hii old model ile ya mlango wa hivi.
Yeah, na ndo gari yako ya kwanza pia.
Na ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza kuwa nayo. Na nashukuru Mungu wakati ili nalirudia tena. Regina mtoto wa Mengi alitupa nafasi ya kwenda kusoma Bagamoyo bure.
Bure anawasomesha yeye.
Tukalipiwa, alitusomesha yeye na tukawekwa.
Yeah.
Yule dada Mwenyezi Mungu aendelee kumjazia pale ambapo pamepungua, kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa mwandishi wa story writer and script writer.
Yeah.
Nilienda kuisomea Bagamoyo ya miezi mitatu.
Ah, wow. Wow. Kozi ya muda gani?
Wale wenzangu walisomea comedy.
Nice.
Kwa sasa tulivyokuja kwenye uandishi nikaona sawa, tunaburuza na chekesha, lakini kichwa kina vitu vingi kwa sababu nimetoka darasani. Najua chanzo cha story. Kwa hiyo ukigundua chanzo cha story una uwezo wa kutunga story yoyote hapa duniani.
Una uwezo wa kuiendeleza au kuiendeleza pia nani.
Yes, kasoro haja kubwa na haja ndogo.
Yeah.
Kwa nilivyotengeneza ile movie aliniambia ukweli, sidhani kama mimi na wewe na Hii speed uliokuwa nayo tunaweza tukakaa na wewe miaka 5.
Yeye aliona hilo.
Aliona hiyo kitu. Na siku naenda kubwaga 2014 na bwaga. Mimi nilienda kubwaga kwa sababu kichwa kilikuwa kina vitu vingi na pesa nyingi kuliko ile niliyokuwa nachukua pale.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa niliamini nikirudi mtaani nitakomaa, alafu nitapata zaidi na nitakuwa mbunifu, nitatengeneza kitu kingine.
Utapata zaidi. Nice.
Kwa hiyo niliacha kazi, sina kazi.
Eh?
I'm telling you my brother.
Ah ah.
Na hadi nyumba nilienda kupanga mimi naweza nikakupeleka, ilikuwa chumba cha chooni.
Ah. Ah. Subiri kwanza sasa hapo. Hapo ndio unaponivuruga hapo Kicheko. Uliacha kazi East Africa, haujapata kazi sehemu nyingine.
Sina kazi.
Sio kwamba labda ndo Majay nini amevuta waya enjoy buka
Nilipeleka barua. No, nilipeleka barua. Bosi akaniambia unaweza kuwa labda ushakula labda madude yako.
man
Wakanipa 500,000 labda nitulie, nirudi tena nifikirie.
hebu hivyo matatizo yako hebu ya fix hapo kidogo.
Ya, nilirudi tena na barua ya tarehe nyingine. Wakasema huyu bwana yuko serious, nikabwaga nikawaacha wale madogo.
Mwenyewe hakukuwa na sababu nini, labda sijui uligombana na Bambo, sijui na nani.
Ulifika muda ya mshahara, sina kazi, niko pale Kinondoni studio napiga harakati, najua leo ndo siku ambayo akaunti inaingiaga hela, afu mfukoni nina buku 3. Natoka pale narudi,
So ngoja, kwa hiyo baada ya kuondoka East Africa wewe urudi mtaani kabisa.
nilirudi mtaani kabisa, watu wakajua huyu bwana kapotea. 2014 15 nikawa narudi zile baa, ananiita kiheshima bana kuwa MC, nakula kibunda, niko Urupiki. Urupiki. Godi anajua bosi wa Urupiki, mwanangu hata kama akiona yuko Omi crazy. Sasa wakati natangaza ile punch niliyokuwa nayo vocal, akaniambia Kicheko, unajua wewe mkali, alikuwa Omi crazy.
Nani sasa huyo? Yeah.
Chukua hii namba.
Ya nani?
Mkulungwa sasa Majei.
Majay. Ah, kwa hiyo namba ya Majay ulipewa na Umecrazy.
Mke wangu nafanya interview hapa namalizia
Mwambie uko na danzo.
style ya pale kwa sababu nilikuwa naona upiga mziki wa Kiswahili.
Singeli.
Kuna singeli zilikuwa kadhaa nazifahamu, nikawa napiga batch back natangaza, akaambia hivi mbona kama hebu mtafute huyu mtu. Mimi ndo nikaishika ile namba kwa mara ya kwanza, nikamfuata producer anaitwa Christon.
Kristo.
Huyo wakati Christon wakati huo yuko na Abidadi hapa Mikocho.
Tukae humo. Abidadi.
Promo ya kipindi cha Idea kilitokea pale, na wale ndio walionifanyia hicho kipindi, kikafanywa mixing, yani vocal naingiza kama natangaza
Weka hapo biti nini, yeah.
hivyo.
Demo yani.
Demo ilivyomaliza nilituma kwa mkuu WhatsApp.
Yeah. Kwa mkuu WhatsApp. Nakubali. Oa, hebu tusogee hivi mbele kwanza. Hapa huu si mtani kwako? Si unajua wao wazee?
Hapa mtani kwangu.
Tunageuka bana.
Umeona?
Simuibi moja kwa moja.
Pale ndo nachukua namba nikamtumia.
Ya mkuu.
Kumtumia ikakaa kama wiki 2 hivi, hamna chochote.
Hajajibu. Eh?
Mimi nikajua bwana, hii ngoma itakuwa ishaisha, sio issue.
Bas. Babu Shenga. Si ndio?
Ikaja message
Ya WhatsApp pia.
ya WhatsApp, njoo pale Kenini pale Kenet, njoo saa 4 kamili uwe hapa ya Mkulukulu mwenyewe Big Daddy baba
Knet. Back in the days office ipo Knet nini? Ya mkulukulu hiyo hiyo. Mwenyewe. Ah, ngoja kwanza. Hiyo moment ile kwamba yani wewe mimi nishatuma maombi yangu EFM pale, afu mkuu huyo hapa. Anavuta waya anasema tukaongee. Nipe hiyo moment Kicheko.
akuvuta waya, alituma message moja.
Moko tu.
Mimi kesho yake saa 4 nikamchukua mwanangu anaitwa Diki, oya boda boda, sina usafiri, nishaacha kule, niliuza ile gari. Kwa hiyo
Hadi gari uliuza mwanangu.
akaichukua boda boda mpaka pale. Sasa mimi nikamwambia nisubiri, wananiita Mkurungwa. Nafika pale nawaambia bwana oya, ingia juu reception pale.
Hapo mwenyewe nakusubiri. Unajua ukitoka hapo mapeni.
Nikaingia ndani, kuingia ndo wewe, inabidi acheke, kumbe sura yangu anaifahamu.
Anaifahamu. Kashakuona sana East Africa nini.
Akaitwa Dizo pale, wakakaa. So ilianzia pale bana, ndo wewe unaweza ukafanya kitu hiki. Nikana option ya kipindi cha ndo kile cha genge kwa mara ya kwanza kinapiga mziki ya kilikuwa
Weza. Kwa mara ya kwanza tu. Wa aina gani?
sina kumbukumbu hasa, lakini jina lilikuwa tayari lipo genge kama genge.
Vile vile genge. Okay.
Kwa hiyo sasa unaweza ukafanya nini kwenye hiki kipindi, ila tuna Wazo hili
La Singeli.
la mziki wa Singeli, umeelewa?
Hapo unaongea na Dizo.
Hapo ya bosi hayupo sasa, ushaachiwa
Bwana. Huyu mwenyewe bosi uliachiwa manake.
yeye mwenyewe dadi. Kwa hiyo nilivyoachiwa mimi nikapeleka idea, ndio nikaipanga ile genge ile yote ile, na hapa nikaipanga mpaka segment yote ile, pamoja na kile cha Jumamosi funga mtaa, mimi na mpaka majingo yale, kila kitu ulichokuwa unakiona pale.
Yote. Yote ile. Ah, funga mtaa. Ni wewe pia.
Natumaini ikaanzia hapo kulitetea taifa kwa ajili ya ule mziki, baada ya kuona una potential.
Kanzia hapo. Yeah.
Nani sasa wa kuusimamia aondoke nao?
Anaushika. Aondoke nao.
Ndio kaka.
Baba inakuaje? Kunywa na haya mwanangu, au unasemaje?
Oye, inakuwaje mzee?
Uko fresh lakini?
Ah, ustazi mtu mbaya.
Kula tano. Fresh?
Oya, hebu ngoja. Oya, wewe bwashe. Nigezi basi.
Au si utawala wako?
Haya, usu utawala wangu, tukae hapa.
Hii ina kitu sana hii. Ndoto ni bure. Wananiita Danzo, karibu kwenye Misele.
Dozen Selection.